Diwani. Ah, diwani mtarajiwa huyo. Leo kuna nini beiba nini huko?
Sasa hivi.
Maana sasa hivi mpaka tunaogopa.
Unajua na siku ya tatu kila nikija naambiwa bwana huyu mtu hayupo.
Eh.
Kila nikija naambiwa huyu mtu hayupo.
Diwani, siku hizi unamtafuta mtu bila simu bwana wewe naye. Unatafuta simu.
Simu namba zako mimi sina.
Namba zangu huna.
Sasa namba zako mimi sina.
Eh. Ah, diwani.
Nakutafuta hai hai rafiki yangu. Nakuonaga kwenye mitandao tu unajirusha na unajirushiaga vibaya. Kwa siku klipu 15.
Kwani nimeiba nini? Nimeiba nini huko?
Umejiunga una wifi nini?
Ah, mimi wifi nitakosaje mtoto wa mjini kwa wifi bwana.
Sasa tusiende kote huko.
Eh. Eh.
Nilicho kitu kilichonitoa huko kukufuata wewe. Nimepita watu wengi, nimeruka, nimekufuata wewe.
Haswa. Haswa.
Wewe ni mtu wa watu, nimegundua kitu
Diwani, kuna nini?
kwenye vile vikundi vyenu vile vya kupiga tarumbeta ama nini, nimegundua kwamba wewe ni mkubwa kile chama,
Ah, oh. Diwani, mimi sio vitu vya kuuliza, hivyo ndio vitu vyangu.
au sio?
Eh, nikipita mtaa mimi nahama na kijiji kabisa. Nasepa mazima. Si unajua tena mama wawili mama wawili.
Mwaka huu sasa, sikilize nikupangilie.
Nasikiliza diwani.
Mimi nimesoma shule na dada yako yule.
Ah, we diwani wewe, tuende kwenye point bwana, mbona unataka kuniamsha?
Mambo siku hizi yanakwenda kukujuana.
Sawa, umesoma na dada yangu, hatujasoma wote.
Mambo yanakwenda kukujuana bwana. Mambo yamebadilika haya.
Ehe.
Na usio bwana.
Mguu wako huo uliokuja hapa ndio nataka uniambie.
Nilikuwa nataka vipi kile kikundi chako ikiwezekana na vikundi vingine. Na usio bwana.
Sawa.
Muje kwangu mimi MC Kapungu mnitiki.
Mimi na vikundi vyangu sio kimoja, mimi na vikundi 11.
Najua mimi sina kuonaga.
Yaani nina watu kede kede kama Tanzania.
Mimi ndo nakamata watu kama hao, yani mkimkamata wale mkubwa wao, wale wengine hawana ujanja. Sijui tumeelewana?
Endelea, endelea, endelea.
Mimi nataka nikuwezeshe wewe, nikuinue. Alafu wewe utakwenda kuwainua na wenzako wale chochote kitu.
Yaani diwani, mimi sije, wewe endelea mwenyewe, yaani unifafanue, yaani nakusikiliza ujue, nakusikiliza kwa umakini.
Yaani wewe nitakupa donge nono, kisha kukupa donge nono, wale wenzako utajua kitu gani, kiasi gani au kitu gani wagawie, lakini wewe ndo kila kitu kwa sababu wewe unasikilizwa sana. Wewe mtu wa watu, wewe una watu wengi. Mimi nakufuatilia sana kwenye simu.
Diwani, nakuzumu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unataka unipe mimi chochote kitu na wenzangu niwagawie, si ndio?
Ndio.
Au unaniwezesha tuseme?
Wala nikuwezeshe nikuinue kiuchumi.
Hey.
Yaani kabla sijapata mimi nataka nikuinue, nikipata ndo nakumaliza.
We diwani, hivi wewe unavyoona unaweza kununua mimi? Unasema kabisa nitaka nikuwezeshe, nikupe kitu chochote, nikuinue kiuchumi. Aliyokuambia uchumi wangu umekaa nani? Na kuuliza alokuambia hao wenzangu uchumi wao uko chini, wewe unaweza kuwainua nani?
Kwani sisi tunajuana sisi wa Tanzania hali zetu zilivyo hoe hahe.
Kwa hiyo wewe kumbe diwani mtarajiwa.
Mimi nikiinuka na wewe umeinuka na wale wanainuka, si mambo yanakwenda.
Sawa, naomba unisikilize kwa umakini tena, unipe sikio lako hili. Unisikilize, yani nikufungue akili yako ikukae sawa, ili hata unapoenda kugombea huo diwani usije ukawachanganya watu ukaingiza kwenye moto. Nyinyi ndio wale watu tunaotumiwa message na wale TRA, si ndio? Kwamba tusikubali kupewa rushwa kwa kuwachagua watu kama nyinyi. Sasa ninachokiona wewe unataka kuninunua mimi, si ndio? Yaani haki yangu mwenyewe unataka kuninunua.
Mimi nataka hebu ketengua basi kauli zako bana, kauli zako. Mbona unataka kunichafua tena sasa hivi unataka kunivurugia?
Mimi haki yangu mwenyewe, mama wawili, nitoke kabisa hapa na timu yangu nije ninunue haki yangu.
Mimi nimekwambia nataka nimekwambia nataka nikunini?
Maana yake ni kuninunua.
Nataka nikununue.
Ili unipe rushwa.
Nimekuletea swala hilo. Sio hivyo unavyomaanisha wewe. Hiyo sio rushwa. Hiyo ni hela tu ya kusaidiana. Sisi binadamu tumeumbwa kusaidiana, kuinuana. Unapopata wewe unamuinua na mwenzako kidogo. Kwani wewe nimeongea mambo ya rushwa hapa?
Fafanua bwana, unanichanganya hiyo hela unayozungumzia, hiyo hela ya nini? Hela ya nini unayozungumzia? Yaani unazungumzia hiyo hela.
Hela kama donge nono la kukupa wewe, ukishakupata wewe unaenda kuwapa na wenzako ili mnipigie mimi kula. Ninapoinuka mimi na nyinyi mmeinuka, ndio maisha yanapokwenda.
Hivyo wewe diwani mtarajiwa usiokuwa na akili.
Hii nchi yetu, hii serikali yetu ndio
Kuna siku mimi nilikosa ile ya chakula, nikaja kugongea mlango. Kuna siku nishatoka hapa ngija na watoto wangu nikaja kukutulia mlango, nikwambia hawa leo hawajala. Tanzania hii. Kuna siku nilikuletea au kuna siku nilikuja kuomba hela kodi kwamba hii hapo diwani nimekuja nimeshindwa kodi.
Nisikize nikwambie wewe, mimi sinunui haki yangu mwenyewe. Mimi ni Mtanzania halisi, damu yangu ikichana Tanzania. Siwezi kununuliwa na kiongozi mjinga mjinga kama wewe. Na kuna viongozi kama nyinyi mnawapotosha sana watu. Wewe kwanza, wewe uligombea gombeaje utakuwa umeenda kuloga wewe. Nani akuchague wewe?
Sio hivi mimi nimewacha watu wangapi nimekuja huku nimekuleta. Unaambiwa Mungu anakuambia ninachokuletea chukua, anachokuletea Mungu chukua.
Ah.
Nimeacha watu wangapi nimekuja huku?
Mungu aniletee ujinga kama huo. Mungu hataki kutenganisha watu, kuwapotosha watu.
Nimekuwa mjinga tena mimi.
Mungu anataka haki na amani.
Ah.
Amesema lilieni na amani kwenye nafsi zenu. Moyo unaishi kwa amani na utulivu. Wewe unataka kuleta ugomvi. Tanzania nchi yenye amani. Angalia ilivyotulia. Kijani imetawala. Watoto wanatoka wanaenda shuleni wanapotaka. Wanaamka wanapotaka.
Sasa kitu gani unapokaa unapoyuko hivyo?
Mimi natamba hapa na matarumbeta, sipigwi na nani na nani.
Basi umesikia? Kama nisikilize, kama imeshindikana basi haina nini.
Unataka mabomu? Sio imeshindikana.
Mimi nimekufuata nitaka
Mimi si. Sasa wewe si unataka kupigiwa kura? Sasa subiri kwanza. Niwapigie watu wa kukupigia wewe kura. Ngoja niwapigie TAKUKURU.
sasa huko ngoja kwanza.
Waje wakuchukue, wakuweke ndani, wewe useme.
Sasa huko imefikaje? Huko imefikaje?
Ngoja nichukue simu.
Huko imefikaje? Ah.
Wewe si unataka kula kula wewe?
Sasa huko imefikaje? Hapa tumeongea, nimekuja hapa tumeongea vitu vya vitu vya muhimu, umekuja kunini?
Si ndio niwapigie TAKUKURU waje wathibitishe ujinga huu, wanawataka watu kama nyinyi.
Huyu vipi huyu? Yaani una kwenye simu na mwenyewe tofauti.
Ndio nakwambia, iwe tofauti niwe ndivyo, lakini siwezi kununua haki yangu mwenyewe.
Nenda bwana. Basi bwana, basi bwana. Mimi kama nimekuwa nini, kama Mungu kunishusha kuja huko kwa wewe, basi yameisha.
Ninunue haki yangu mimi? Ndio hakuna Mungu kukushusha wewe, ni shetani kakuleta na ni ibilisi mkubwa ndio kugombanisha gombanisha watu hapa.
Yameisha, basi yameisha, yameisha.
Simama, simama, unaenda.
Sasa hapa.
Simama hapo nakwambia mjinga wewe, niwapigie TAKUKURU waje wakusombe sombe wakupeleke mbele huko. Ha, eti mimi nikanunue haki yangu. Naambia jamani, msikubali ushawishi kama huu wa kijinga. Viongozi kama wanawafuata, wanawaambia eti njoo kwangu nitakupa hela, nataka nikupigie kula, uchague sijui ndugu zako. Kataeni. Kula iko moyoni kwako, kamchague mtu unayemtaka. Tanzania endelee kubaki na amani. Mijinga mijinga kama hii TAKUKURU somba huko.